Wageni wetu wanatupenda
Based on the number of stones that they can count. So you ask them 10 plus 10.
kama mnavyowaona, tumekuja kuwasalimia na kuja kuangalia maendeleo yenu mnapoendelea.
Say, okay, you take 5 stones, add 5 stones to make 10. And you take another 5 stones and another 5 stones.
Namba ngapi jumla? Eti inakuwa ngapi jamani wote? 30 na furahishwa na mnavyojua hesabu.
Yeah. So now how do you get together? Now it's a problem for them because then they have to count all the...
Hongereni sana sana sana, Mungu awabariki.
Delighted to see so much good learning happening here.
Anasema anawapenda sana na amefurahi kuwaona. Mpigeni makofi.
Yeah. Until they get to 4.
Lengo la mradi haswa ni kuweza kuwajengea wasichana stadi zilizo sahihi na stahiki kwa ajili ya wao kuweza kujikomboa na changamoto hizo. Kwa mfano, mtoto anapopita barabarani katika akiwa anakuja shuleni anakutana na changamoto nyingi hususan ya kuweza kurubuniwa na watoto wa kiume. Hivyo basi, sisi kama mradi tunawajengea stadi, kwa mfano kuweza kujiamini na kujidhibiti na kuweza kujisimamia ili waweze kuzipata suluhisho na kuweza kujisimamia wakati wanapokutana na changamoto ya kuweza kurubuniwa. Uhamasishaji jamii kutoka shirika Room to Read kupitia mradi wa elimu kwa msichana. Karibuni Shule ya Msingi Manga.
Hii ni mara ya kwanza kuwa Tanzania na anajisikia fahari sana kuja Tanga.
I am the Prime Minister's Special Envoy for Girls Global Education.
Kama tulivyosema, yeye ndo ni balozi wa kisiasa, ni balozi wa masuala ya elimu ya kike na mambo ya jinsia wa Waziri Mkuu wa Uingereza, yani mjumbe maalum.
And my colleague Alicia is the Gender Envoy.
Na mwenzake ambaye ni Alicia naye ni mjumbe maalum wa mambo ya jinsia kutoka kwa Waziri Mkuu wa Uingereza.
And it has been really helpful to see the good work that is happening at Manga School.
Na ameshukuru kwamba imekuwa ni msaada mkubwa sana kufika hapa kwa sababu ameweza kuona kazi nzuri inayofanyika katika shule ya msingi Manga.
And when I return to the UK, I'm going to tell the Prime Minister all about what I have seen today.
Yale mazuri aliyoyaona na hasa katika shule ya msingi Manga.
And finally, we look forward to returning in the not too distant future, and maybe hopefully you will have some more classrooms and maybe some more desks, which is what the children tell me they need.
Na siku si nyingi huenda akarudi, na anasema akirudi huwezi kujua hapa pengine kutakuwa na madarasa zaidi na kama ambavyo watoto wengi wameonyesha uhitaji.
Thank you.
Nawashukuru sana. Kwa hiyo.